Hello, enyi wanafunzi wa darasa la saba. Leo napenda nishiriki nanyi tujue namna gani ya kuweza kutafuta eneo la mraba wenye ulalo. Najua wengi linawasumbua sana hili swali likitoka kwenye mtihani, kwa sababu tumezoea ile kanuni moja ya kutafuta eneo la mraba wenye upande, lakini leo tutajifunza namna gani ya kutafuta eneo la mraba wenye ulalo. Ulalo ni kama unavyoonekana kutoka hapa herufi A mpaka herufi B, lakini tutatumia kanuni moja ambayo inasema eneo la mraba ni sawasawa na C kipeo cha pili kugawanya kwa mbili. Hii C ni nini? C ni sawasawa na urefu wa ulalo ambao ni AB. Sasa tunaendelea kwamba tumeona kwamba C ni urefu wa ulalo ambao ni AB. Ina maana kutoka hapa mpaka hapa ndo ulalo wetu. Sasa tuna kanuni inasema eneo ni sawasawa na C. C sasa itakuwa ni sentimita 12. Tunachukua sentimita 12 mabano kipeo cha pili kugawanya vizuri kabisa, kugawanya kwa mbili. Kwa hiyo tunasema eneo ni sawasawa na sentimita mara sentimita kuzidisha kwa 12 mara 12. Hapo tumeshafungua mabano, alafu tugawanye kwa mbili. Baada ya hapo tutasema eneo ni sawasawa na sentimita mara sentimita ni sawasawa na sentimita kipeo cha pili kuzidisha kwa 144, 12 mara 12 kugawanya kwa ngapi? Kwa mbili. Eneo letu litakuwa ni sawasawa na sentimita za eneo 72. Kwa nini? Kwa sababu 144 gawanya kwa mbili ni sawasawa na 72. Kwa hili ndio litakuwa jibu letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba usubscribe katika channel yangu ya YouTube ili uweze kupata updates za video ambazo nitakuwa narusha. Asante.